Hmm?
Ufugaji wa kondoo ni moja kati ya ufugaji ambao hauzungumzwi sana. Sasa tunapozungumzia ufugaji, mara nyingi utakuta tunazungumzia ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa nguruwe, lakini ufugaji wa kondoo ni kitu ambacho hakizungumzwi sana, lakini ni kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinafanywa kwa wingi sana na ni moja kati ya sekta muhimu katika ufugaji. Hasa ukizunguka katika maeneo mengi ya vijijini, kwa mfano ukienda maeneo ya Magu na maeneo mengi ya kanda ya Ziwa, utaona kwamba ufugaji wa kondoo ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikifanywa sana na ni moja kati ya kitu ambacho kinategemewa sana kama uchumi, hasa katika maeneo ya vijijini. Sasa kwa hapa kwetu Tanzania tunafahamu kondoo wanafugwa sana na huwa wanafugwa kwa namna mbili. Tunafahamu kwamba kuna kondoo hawa wa asili, kama nilivyozungumza ni kwamba hawa ni kondoo ambao wanafugwa sana katika maeneo ya vijijini. Hasa kwa mfano ukienda kwenye maeneo ya Wamasai, Wasukuma na vitu kama hivyo, utakuta wanafuga sana hawa kondoo na wanategemea sana katika uchumi. Sasa kuna aina za kondoo kama vile Red Masai, ni moja kati ya aina ya kondoo ambayo inafugwa sana. Lakini pia kuna namna ya pili ambayo tunazungumzia hawa ni kondoo wa kisasa. Na hapa tunazungumzia kama vile Dorper na Merino. Hawa ni aina ya kondoo ambao wanafugwa kisasa na watu wengi, makampuni wanafuga hawa hasa katika uzalishaji wa nyama, lakini pia katika uzalishaji wa sufi. Utofauti ni kwamba hawa kondoo wa kienyeji wao wanakuwa vizuri sana katika kuhimili magonjwa na vitu kama hivyo, ni tofauti kidogo na hawa wa kisasa, lakini hawa wa kisasa wanakuwa na uzalishaji zaidi wenye tija, japokuwa wanahitaji uangalizi na usimamizi mzuri ukilinganisha na hawa wa kienyeji. Sasa kama wewe ni mfugaji na unataka kuingia katika ufugaji huu wa kondoo, ni vyema zaidi ukaufanya kibiashara. Na tunaposema kufanya kibiashara, ni kuangalia mabadiliko au kuendana na mabadiliko ya ufugaji. Na maana hapa ni kwa kutumia mbinu za kisasa kama vile malisho ya ndani, na maana tunazungumzia zero grazing, na matumizi na vyakula ambavyo vimeongezewa nguvu kama vile supplements, lakini pia kuweza kutumia mbegu au breeds ambazo zimekuwa improved au breeds za kisasa. Hii itakusaidia sana katika kufanya ufugaji wenye tija, lakini pia kuweza kupata matokeo kwa haraka zaidi. Cha msingi tu ni kwamba kama unataka kuingia kufanya huu ufugaji, basi ni lazima ujiweke tofauti, kwa sababu tunafahamu kama nilivyosema, huu ni moja kati ya ufugaji ambao unafugwa vijijini hasa kwa malengo ya nyama. Sasa unapokuwa unaleta mbegu za kisasa, kwa maana kwamba hata namna yako ya kufuga itakuwa ni tofauti, lakini pia hata bei yako itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo lazima uhakikishe umejipanga na umejidhatiti kuweza kushindana. Licha ya kwamba kondoo ni moja kati ya nyama au mnyama ambaye ana soko sana, hasa katika maeneo ya miji kama vile Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na mikoa kama hiyo. Watu wengi sana wanatumia nyama ya kondoo. Lakini pia tukiangalia upande mwingine wa sufi, bado kwa Tanzania bado haijawa ni kitu ambacho ni rasmi sana. Kwa hiyo nini maoni yako? Wewe unatazamaje hili swala au unatazamaje kuhusiana na ufugaji wa kondoo? Je, ni kitu ambacho binafsi wewe unaweza ukakifanya au katika maeneo yako ni kitu ambacho unaona kwamba ina tija? Kama una swali au una chochote au unataka ushauri, basi comment hapo chini na sisi kwa wakati sahihi na wakati mzuri basi tutaweza kujibu na kuweza kupatia maelekezo na usaidizi zaidi. Hii ni Rubaba TV na mimi ni Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.